Hatimaye tamasha la Tanzania Music Award limeweza kutamatika hapa maeneo ya warehouse, maeneo ya Masaki, na nimepata bahati ya kuzungumza na Miss Africa Golden Tourism 2022. Atanieleza kile ambacho alichokiona, alichokishuhudia kwa dakika zote ambazo aliweza kusalia hapa, na kubwa zaidi ameweza kupata cheti cha heshima, cheti cha pongezi kwa kazi kubwa aliweza kuifanya katika kuiwakilisha taifa kwa ujumla. Nazungumza naye hapa na nitanena naye mengi tu muhimu, uendelea kubaki mimi. Dada, kwanza hongera kwa kuchukua tuzo ya pongezi.
Asante sana.
E bwana, ulipotunukiwa hichi cheti cha pongezi, binafsi yako ulijisikiaje?
Kiukweli nimefurahi sana, unajua kuanzia mwanzo kujitoa hadi sasa hivi na BASATA kulitambua hili, nimekuja sikutegemea, sikujua kama tutapewa zile appreciation na nini, kwao hadi naitwa mbele kwenda kuchukua, kwa kweli imenifariji sana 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 sana.
E bwana, Tanzania Music Award ya msimu huu kwa upande wako wewe umetamasha zima, umelionaje maandalizi mpaka inafikia kutamatika?
Nahisi kulikuwa kuna umuhimu wa wasanii wengi kuwepo, wasanii mbalimbali ambao nawafahamu. Naweza kusema nimekutana na wasanii ambao ni wachache, kwa hiyo ningependa wasanii wengi wangeongezeka pia, alafu kingine labda kwenda na muda. Ila mbali na hapo, sherehe ilikuwa nzuri, tumekutana na viongozi mbalimbali. Hii inatufariji kwamba nchi yetu inatazama pia jicho lingine kwenye upande wa sanaa. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo wanavyozidi kuweka bond na wasanii. Kwa hiyo naweza kusema imeenda vizuri kiujumla, mbali na changamoto za hapa na pale.
Siku zote kwenye mafanikio hapakosi changamoto, na shughuli ilianza vizuri na ina mafanikio makubwa. Je, changamoto ambazo kwa siku ya leo ambazo umekutana nazo kipindi ukishuhudia tamasha hili?
Naweza kusema ndo kama hivyo, muda umeona hadi wakati wanataka kugawa vyeti kwa mgeni rasmi, kwa sababu walikuwa nje ya muda, imebidi ifanywe haraka, watangulize tu watu baadhi wachache, unajua. Kwa labda hiyo tu ndo ilikuwa changamoto kwa upande wangu mimi, lakini mbali na hapo vitu vilikuwa fresh, msosi ulikuwa mtamu. Ya kiukweli nimefurahi kwa sababu BASATA naweza kusema wamekuwa pamoja na mimi tangia nimechaguliwa kwenda kuiwakilisha Tanzania, Afrika. Wao ndio wameniongoza mpaka nimefika kule, wamenifuatilia kuanzia mwanzo wa mashindano mpaka nimebahatika kupata hii Miss Africa Golden Tourism hadi leo hii wamekuja wamenitunuku. Kiukweli ningependa kuwashukuru. Ya, kwa hiyo kutoka huko kote mpaka kurudi nchini kwangu Tanzania, hii yote naweza kusema ilikuwa ni Mwenyezi Mungu tu.
La kumalizia, kumesema kwa wasanii wale ambao wengi mashuhuri wameshindwa kufika hapa. Unadhani kipi ambacho kinasababisha wasanii wengi washindwe kufika siku ya leo? Je, ni changamoto ya ratiba zao kulingana na show wanazofanya, ama unahisi bado hamna mwamko wa kusapoti tuzo zinazotolewa nchini?
Sababu ziko nyingi, ila naweza kusema hata sababu za kipato pia zinachangia. Labda serikali ingefikiria kwenye hafla kama hizi wawaangalie pia wasanii. Labda kuna wasanii ambao hawajiwezi, wana majina lakini hawajiwezi. Kwa hiyo wanaweza labda wakatoa hata ile nanilia bahasha nauli labda kwa baadhi ya wasanii, ili kusudi tungefurahi pia kuwaona wasanii wengi wako ndani ya mjengo. Kuna watu wengine yani labda wamekwama tu huko kwa sababu tu ya nauli, au basi watoe hata yale magari ya jumla kwamba watu wanapitiwa wanaletwa hapa. Nahisi wengi wamekwamishwa kwa issue ya usafiri. Yeah.